Yetu ni yapi?
Mm.
Nianze tu kwa kusema kwamba sisi ni Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania.
Okay.
Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania ni taasisi ya serikali inayojitegemea, lakini ipo chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Naamini wote tunafahamu hii Wizara ya Katiba na Sheria.
Yes, sir.
Sasa tume hii imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania sura ya 171 na ilianza majukumu yake rasmi tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 1983 ndiyo tume ilipoanza majukumu yake.
Mm. Bana eh. Miaka mingi kweli kweli.
Sasa katika sheria hii tume imetupa majukumu makubwa matatu.
Matatu, okay.
Yes, tumepewa majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni kufanya mapitio ya sheria mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuziboresha sheria hizo. Na jukumu la pili ambalo tumepewa na sheria hii ni kufanya tathmini ya sheria mbalimbali ili kubaini endapo malengo ya kutungwa kwa sheria hizo yamefikiwa. Na ifahamike kwamba kila sheria inayotungwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatungwa kwa malengo. Na jukumu la tatu ni kutoa elimu ya sheria kwa umma.
Okay.
Hayo ndio majukumu matatu muhimu ambayo tunayafanya sisi Tume ya Kurekebisha Sheria. Sasa baada ya kuitambulisha tume yetu, itumike sasa nafasi hii nimkaribishe mwanasheria mwenzangu ili ile swali lako liloliuliza sasa, ili sasa aanze kulidadavua.
Mm. Okay. Ah, okay, yes. Anze kuidadavua vizuri.
Yes.
Karibu sana wakili LSP Shirazi Lweyemamu Kashero, tufahamu pia ndoa ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Nitaelezea ndoa kwa mtazamo wa kisheria kwa sababu watu wanaweza kuwa na mtazamo tofauti tofauti, lakini mimi nitaizungumza kwa mtazamo wa kisheria.
Okay. Okay. Wa kisheria.
Kwa mujibu wa sheria yetu ya ndoa sura ya 29 mapitio ya mwaka 2019 inataja ndoa au inatoa tafsiri ya ndoa katika kifungu cha 9 katika mazingira mawili.
Mm.
Kwanza inasema ndoa ni muunganiko wa hiari wa watu wawili waliokubaliana kuishi pamoja katika maisha yao yote, lakini watu wao lazima awe mmoja ni mtu mke na mwingine mtu mme.
Okay. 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 Mume. Mm.
Watu wawili, mtu mme na mtu mke, waliokubaliana kuishi katika maisha yao yote.
Mm.
Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya ndoa.
Yote. Okay.
Lakini sheria hiyo hiyo, kifungu hicho hicho kinatoa tafsiri nyingine ya ndoa.
Mm.
Kinasema ndoa ni muunganiko wa mtu mme na watu wake zaidi ya mmoja waliokubaliana kwa hiari yao kuishi pamoja katika maisha yao yote.
Mm. Zaidi ya mmoja. Okay. Yote.
Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hapa tuna ndoa za aina mbili.
Mm.
Tuna ndoa ya kwanza ambayo ni ya mke mmoja na mme mmoja, ambayo kwa mujibu wa jamii yetu ilivyo, hii ni ndoa ya kidini ya Kikristo.
Mmoja. Mm. Okay. Ya Kikristo, yes.
Yes.
Yeah.
Lakini pia tuna ndoa ya mke mmoja, mme mmoja na wake zaidi ya mmoja.
Ya mmoja.
Sasa hapa kuna ndoa za aina mbili. Kuna ndoa ya Kiislamu na ndoa ya kimila.
Mm.
Na ndoa ya kimila mtu anaweza kuoa wanawake hata milioni 1 kadri ya uwezo wake anavyoweza yeye mwenyewe.
Hiyo ni mswati.
Kwa hiyo hiyo ndiyo tafsiri ya ndoa.
Eh, ya ndoa.
Yes.
Okay.
Kwa mujibu wa sheria, kifungu cha 25 cha sheria ya ndoa, tunayo ndoa aina moja tu.
Mm. Oh.
Mm.
Ndoa ni aina moja tu, na ndoa hii ni ile ndoa inayotambuliwa na msajili wa ndoa Tanzania.
Ni ile moja tu. Mm. Mm. Okay.
Mhm.
Ndoa zote hizi ili iweze kuwa ndoa lazima itambuliwe na msajili wa ndoa Tanzania.
Mm.
Sasa ndoa hizi zinaweza zikasherekewa katika mazingira tofauti.
Tanzania, okay. Mm.
Mm.
Ndoa hii inaweza ikasherekewa kwa mujibu wa imani, dini, inaweza ikasherekewa kwa kimila, inaweza ikasherekewa kwa kiserikali.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo haya yote ni mazingira ya kusherekea ile ndoa, lakini ili iweze kuitwa ndoa ni lazima itambulike na msajili wa ndoa wa Tanzania ambaye ndiye anazisajili ndoa zote hizi na kuziweka katika daftari la ndoa zikiwa zinatambulika kwamba sasa hizi ndizo ndoa, na ili ndoa ili iweze kuwa ndoa ni
Mm.
Mm.
lazima iwepo katika daftari la msajili wa ndoa iweze kutambulika.
Hawa wanaoishi wawili, tuseme mwanamume na mwanamke, tunawatafsiri kama nini?
Mm.
Asante sana mtangazaji.
Kuishi wawili, msichana au mvulana au mke au mume, ina mazingira tofauti sana. Kuna watu wanaweza kuwa wanaishi wawili, mke na mume,
Mm.
wanaishi kwenye kitu kwenye sheria inaita kama concubinage.
Mm.
Tafsiri ya Kiswahili wanaishi uzinzini. Yaani hawa watu wanaishi pamoja lakini hawana utaratibu wowote ule wa wanaishia, wamechukuana wao wakaamua wakaishi pamoja.
Mm. Yaani wanaishia.
Lakini pia kuna watu ambao wanaweza wakawa wanaishi pamoja, hawajafunga ndoa ya Kiislamu, hawajafunga ndoa ya Kikristo, hawajafunga ndoa ya kimila, wala hawajafunga ndoa ya Kiislamu.
Mm. Okay. Mm. Ya Kikristo, eh. Mm. Ya Kiislamu.
Wamechukuana wakaenda kuishi kutokana na mazingira fulani fulani, ikawafanya watu wao sio ndoa, lakini mazingira hayo jamii ikawa inayatafsiri na kuyaona kama ni ndoa, japokuwa inakuwa sio ndoa kwa maana ya ndoa ambayo tumeizungumza kwa tafsiri ya kwanza.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm. Okay. Labda kwa tafsiri ambayo sio rasmi pia, labda ambayo ungetamani kuweza kuzungumza, ni tafsiri ipi hapa? Labda ni kwa jamii ambayo inakutizama, labda kwa miaka mingapi hasa? Kwa tafsiri ambayo sio rasmi ambayo tunaweza kutafsiri kama pia inaweza ikawa ni ndoa pia. Mm.
Kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria yetu kifungu cha 160 cha sheria ya ndoa kinasema kuna kitu kinaitwa dhana ya ndoa.
Mm. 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 Mm.
Sio ndoa, isipokuwa ni dhana ya ndoa.
Ya ndoa, sio rasmi.
Na hii dhana ya ndoa ni dhana kanushiki, kwamba mmojawapo anaweza akasema mimi bana nimeolewa au nimeoa, mwingine akasema hapana, hatujaoana, wewe sio mke wala sio mume.
Okay. Eh. Mm. Mm.
Sasa itakuwa ni ushahidi sasa wa kuja kudhibitisha kwamba sisi tumeoa au hatujaoana.
Mm.
Na hii ifike hatua hiyo, ni lazima pawepo na mgogoro.
Mm. Mm. Okay.
Wao wenyewe wanapokuwa wanaishi, wanakuwa wanaishi tu, wanafikiri wao wameoana, hivyo hivyo maisha yanaendelea.
Mm.
Lakini ili mtu aweze kusema kwamba umenioa na huyo anasema sijakuoa, ni lazima pawepo na mgogoro. Sasa mgogoro huo utaamuliwa na mahakama kwamba sasa ninyi maisha mlioishi haya yalikuwa ni ya kindoa au sio ya kindoa.
Ya kindoa. Okay.
Na mazingira ambayo yametajwa na sheria ni kwamba ni lazima hawa watu wao wameishi kuanzia miaka 3 na kuendelea, lakini pia wawe wanaishi kwenye paa moja.
Mm. Na kuendelea. Mm.
Yaani tunapozungumza paa moja, maana yake ni kwamba wanashiriki yale mambo yote ya kindoa, lakini pia wao wenyewe pamoja na jamii iliyowazunguka iwe inatambua na kuwaona kwamba hawa si vinginevyo bali ni mke
Mm. Yes. Eh. Mm. Mm.
Na mume.
na mume.
Na mume.